Fanya kusubscribe ili tuweze kwenda sawa. Leo nimekuandalia biography ya mama yetu Fatuma Makongoro ama Bi Mwenda, almaarufu hivyo anaitwa Bi Mwenda huyo. Sasa leo nataka tujue kindani kabisa, kinaga ubaga, Bi Mwenda ni nani, kasoma wapi, anzaje sanaa na vitu vingine kama hivyo, na nitakuletea pia biography za wasanii wengine katika tamthilia za Karma, Jua Kali, Pazia, Huba pamoja na nyinginezo nyingi sana. Fatuma Makongoro ndio jina lake halisi, akiwa anafahamika kama Bi Mwenda. Amezaliwa kijiji cha Ikwizu, Nyamuswa, wilayani Bunda mkoani Mara. Ni mtoto wa Mtemi Makongoro ambaye alikuwa rafiki wa Yamini na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Elimu yake ni alijiingiza katika michezo mbalimbali akiwa darasa la 4 tu katika shule ya msingi Ikwizu. Alijihusisha na michezo mbalimbali kama ngoma za asili, netball na mbio za kijiti. Lakini pia alipofika darasa la 5 alihamishwa shule ya msingi Kinondoni, na kwa kipindi chote hicho alikuwa akiishi Ikulu. Chanzo kinaeleza Bi Mwenda alikuwa akijitolea ama akijitoa, yani kufanya kazi bure ile kwa michezo ilikuwa ndani ya damu, kwa kuwa michezo hiyo ilikuwa ndani ya damu. Lakini pia Bi Mwenda alipomaliza elimu ya msingi, kwa kuwa alikuwa hana kazi nyingine ya kufanya, ndipo akaolewa. Akiwa ndani ya ndoa alikuwa akijihusisha, alikuwa hajihusishi kabisa na jambo lolote zaidi ya kukaa nyumbani kama mama wa familia. Hata alivyofika mwaka 98 ndipo alipotamani tena kurudi katika michezo, hasa na zaidi alivutiwa na uigizaji. Lakini pia anasema watu ambao kwa kipindi hicho walimvutia sana katika uigizaji alikuwa ni Mzee Unyango, Mzee Bashiri na Mwita Maranya waliokuwa wakiunda kundi la Tausi, na wasanii Waridi, Richi Richi, Bishanga ambao walikuwa wakiunda kundi la Mambo Hayo hapo. Kwa hiyo elimu yake ndo hivyo. Okay, tunaendelea na kuangalia sasa mambo yake, kazi yake, filamu, michezo na vitu vingine, ikiwa elimu yake ndio iko hapo. Bi Mwenda bwana alianza kazi ya sanaa rasmi kupitia kundi liitwalo Kaole Sanaa Group katika miaka 10 iliyopita. Kutokana na umahiri wake, kipaji alichonacho Bi Mwenda akaweza kudumu kwa miaka mingi katika tasnia hiyo. Makala hii ninayoisoma hapa ina muda mrefu kidogo, kwa hivyo anavyozungumzia miaka 10 si miaka 10 hii hapa, ni miaka mingi sana iliyopita, na nitakusomea chapisho hili limechapishwa lini ili tuweze kujua ni mwaka gani hasa Bi Mwenda aliweza kuingia katika kundi la Kaole. Mchezo wa kwanza kuigiza na kurushwa uliitwa Kabla Hujafa Hujaumbika, ambao Bi Mwenda aliigiza kama mama yake Dr. Cheni, na igizo hilo lilimpatia umaarufu mkubwa sana, hasa alipoigiza kama mama mchawi akishirikiana na mwigizaji mwenzie mfupi Mlopelo kuwaloga watu na kuwageuza paka. Chanzo kinaeleza kwamba kwenye igizo hilo aliweza kuvaa uhusika hasa ambao ulimpelekea kila mmoja kuwa na mawazo tofauti juu ya uhalisia na uigizaji wake wa uchawi, ili hali hakuwa na lengo lolote zaidi ya kuelimisha jamii kwamba matukio kama hayo hapo yapo, lakini waandishi na jamii ikaanza kumjadili tofauti. Tangu hapo Bi Mwenda akaanza kupata mialiko ya filamu za nje wakitaka aigize uhusika wa mama mchawi au mwenye roho mbaya, sababu aliweza kuvaa uhusika huo vizuri sana. Filamu nyingine alizowahi kuigiza ni na zilizoweza kumpatia umaarufu kutokana na umahiri wake ni kama Wageni Wangu, Hukumu ya Ndoa Yangu, Bibi Yangu, Mkono wa Mungu, Binti Mfalme, Kiranga Changu, Subiri Mama, Jungu la Urithi, Witch Doctor, Dendeko, Lupepo Village, Detective, Chozi la Zinaa, Deni la Haki, True Love, Ukungu, From China with Love pamoja na nyinginezo nyingi. Kwa hivyo hapo unaweza ukaona ni namna gani basi mama huyu aliweza kufight na kuweza kupata chance ya kucheza filamu nyingi. Makala hii kuhusu mwigizaji wa filamu bado ni mbegu. Je, unajua kitu kuhusu Fatuma Makongoro kama wasifu wake, habari za maisha, makazi yake? Labda unaona habari katika ukurasa huu wa Kiswahili zinazofaa kutafsiriwa labda zaidi, unaweza ukatupatia na wewe unachokijua kuhusiana Fatuma Makongoro ama almaarufu kama Bi Mwenda. Na mpaka sasa hivi bibi huyu anaendelea kuigiza katika hiyo tamthilia ya Huba akiwa kama mama mchawi vile vile. So usiache kusubscribe channel yetu YouTube, bonyeza alama kengele. Bye.